Msimu uliomalizika huu tumeona ushindani wa hali ya juu, kila mmoja ameliona hilo. Wachezaji wengi wakubwa wamefanya mazuri makubwa, hata kwenye usiku wa tuzo za TFF tuliona na tukakubali sisi wenyewe kwamba kweli huyu alifanya vizuri, huyu alifanya. Natamani kwanza kujua kabla ya kugusia hao, ulikuwa ni msimu wa aina gani kulinganisha na misimu mingine ambayo imepita huko nyuma 2022, 2023 kwako wewe Kamarada?
Sikujua nitaulizwa hili swali, nijua nitaongea mambo mengine tu, lakini nimelifurahia. Unajua kuna kitu hakisemwi sana, na wenye kusema wengine wanaonekana hawa wanasema sema tu. Brother, soka la Tanzania limekuwa sana, na pamoja na kwamba ushabiki wetu unatuletea matatizo ya kuwakebehi wadhamini, mashabiki wa Simba wanawadhamini, wanawakebehi wadhamini wa Yanga, wale wa Yanga wanawakebehi wadhamini wa Simba, kwa maana wale wafadhili wanawatukana matusi ya kila rangi na vitu vya namna hii. Ukweli brother, lazima tuseme wale GSM na Mo Dewji wanastahili tuzo za kipekee sana sana kabisa. Hiyo ni kutoka kwangu binafsi, wanastahili tuzo na heshima kubwa mno ya mashabiki na kila mfuasi anayejisikia kushabikia soka la nchi hii. Ule ushindani na hayo maneno ya kejeli na kebehi zinazotiwa na mashabiki wa hizi timu mbili, of course zinawatia chachu na ya hasira wafanye mambo, lakini wasiwatukane, wasiwatukane. Unajua tusi ni kitu kingine sana, ni nje ya utamaduni mzuri. Hawa jamaa wawili wametia msukumo mkubwa mno kabumbu la Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Kusini mwa Afrika, Afrika ya Kati, wote hao saizi wanawaza kuja kucheza mpira kwetu, ukiacha Afrika Kaskazini peke yake. Wala wana utamaduni wao, wana maisha yao, wao wanacheza mpira Arabuni na kwenye nchi zao wenyewe na kwenda nje. Lakini hao wengine wote Sub-Saharan Africa, sehemu kubwa niseme sasa hivi 60% ya wacheza mpira anacheza kwenye timu yake, alafu anawaza kule TZ vipi, hakuna simu, hakuna nini. Na wao Simba na Yanga wamekuwa sasa hivi wamefika mahala na Azam wanakaa wanasema hata tunakwenda Guinea, tunakwenda Mali, tunakwenda Cote d'Ivoire, tunakwenda Togo, Nigeria. Yani mataifa makubwa kabisa ya soka la Afrika yamevamiwa na Simba na Yanga na Azam. Wanazoa mchezaji wao yote mzuri, ili mradi ni mzuri huyo, njoo hapo ucheze mpira huko Tanzania. Anakuja kucheza. Hii ni getaway, mahala ambako anakuja kucheza misimu yake kama miwili, ananyanyuka. Anakwenda huko anakuta yeye aende, lakini si ashatukuzia mpira wetu. Na si sawa. Hii sasa ndio niwaambie viongozi wa hizi timu kumng'ang'ania kweli kweli mchezaji ambaye anataka kupata timu, mwacha aende. Yani kuwe na in and out, in and out. Japokuwa kuzifanya timu ziwe imara, wachezaji wacheze wakae muda mrefu kidogo, lakini sina maana akija mwaka huu mmoja aondoke. Wacheze miaka miwili mitatu, akiondoka mwache aende, leta chuma kingine. Msuli umekuwa, budget imekuwa. Nimesikia Yanga walisema bajeti yao, Simba nao wakatangaza ya kwao, ni pesa nyingi sana. Ukiangalia wachezaji wanaosajiliwa milioni 400, 600, 500, 200. Mchezaji wa ndani siku hizi unasikia ameongezewa mkataba, amepewa milioni 150, 200. Hii ni ndoto ya lini aliota mtu, sio kitu chepesi sana. Kwa hiyo leo hii tunazungumza, umesikia Simba imepanda ngazi, imekuwa timu ya 7 barani Afrika. Tanzania kama nchi tumepanda ngazi, tuko nafasi ya 5 kwenye timu bora Afrika, kwenye ligi bora. Nani aliwahi kuota ndoto hii? Watu waliokufa miaka 10 iliyopita ukiwafufua leo wakwambia bwana sisi ndio tuko nafasi ya 5 kwenye ligi bora barani Afrika, mtu asema unasemaje? Haiwezekani. Ni kama Mwalimu Nyerere leo mfufue umlete Dar es Salaam hapa, atashangaa sana. Yaani anaweza kufa tena hapo hapo. Kwamba imekuwaje tuna ma flyaways, ma flyover tunasema, tuna barabara ya kupita magari ya haraka, sijui si tuna vitu gani. Lile shirika lilikufa, liliuawa, maana sio kufa tu, liliuawa afu kumbe limeibuka tena. Tuna nini? Yani tuna makorokoro mengi, kuna ma TV yamekuwa mengi, ma radio mengi. Kuna watu walikufa nchi, radio iko hii moja tu, nyie wote mna depend on hiyo peke yake. Sasa maisha yanakwenda yanabadilika. Leo hii Mpira wetu umekuwa sana. Mimi nasema umekuwa sana kwa sababu hatukutegemea kuwa hapa. Sisi wengine tulianza kutangaza mpira, mimi nimeanza kutangaza mechi 2005. Unaona kabisa ni sisi tunajichezea tu kujifurahisha.
Sababu ni cha kwetu.
Ni chetu, naam. Lakini sasa tunafanya biashara ya soka. Wito wangu, japo hukuniambia niseme wito wala nini, ni kwa hao wanaoitwa wachezaji wenyewe na hasa wa Kitanzania, waamke. Ukishakuwa mcheza mpira kama level waliofika wao, waache, mimi nauita ushamba. Sababu hapa nawekea neno la hasira kidogo ili liwatoneshe wawe kama kina Gharib na Mo wanavotiwa hasira na mashabiki alafu wanafanya mambo kwa kasi. Na watia hasira kiwaache ushamba wa kujifanya mimi ni mchezaji, mimi nasimama mwenyewe. Huwezi kusimama mwenyewe kwenye biashara kubwa. Madhali unaingia mikataba sasa unalipwa milioni 200, milioni 300, una watangazaji wa kutengenezea matangazo ya biashara, sio hizo tunaita hizo contract za namna hiyo. Huwezi kusimama peke yako tena, hata kama una elimu kubwa kiasi gani. Waanze na wao kutoa ajira. Waajiri hao wanaoitwa mameneja, waajiri wanasheria. Hata kama sio lazima umlipe mshahara wa kila siku, lakini lazima uwe na mwanasheria wako. Yupo tu ana ofisi yake, lakini unasema mimi mwanasheria wangu lolote likiingia inahitaji sheria, una fulani, njoo bwana tukutane hapa, kuna deal. Bwana hapa kuna tatizo, naona wanaanza kunichokonoa hapa viongozi. Hebu deal nao. Mtalipana kwa commission, kwa maana kulingana na kazi anavyofanya. Lakini manager lazima uwe naye muda wote. Huyu anakumanage wewe na mambo yako, itakusaidia kukupunguzia pressure za kuanza kuwaza, unajua inakuwa hivi. Nikupe mfano mmoja. Mimi na Saleh Ali mwaka 2009 tulikuwa Ivory Coast, akina Maulidi Kitenge na wengine hivi. Sasa tukawa tunataka tukamuone na Florian Kaijage, tukamuone Alpha Blondy nyumbani kwake. Tukapanga mpango wa kwenda kumtembelea. Alpha Blondy hapatikaniki, yupo hapo lakini hapatikaniki mpaka uongee na meneja wake. Meneja mwenyewe yuko Paris, Ufaransa. Hii ni kuongea naye tu. Huku ni kujenga heshima, na mtu asiseme ni maringo. Shida yetu sisi Waswahili hatujui kama kuna madaraja. Kuna madaraja tunaishi, inafika level fulani hivi kumpata mtu inabidi upite, kuna mtu katikati na nini. Sio maringo wala sio kujidai. Ndo kaamua. Unajua tunaishi kwenye maisha ambayo niseme hii kidogo watu waijue. Mimi na wewe tunaweza kuwa tunaishi pamoja, lakini au wewe na wenzio hawa mnaofanya kazi hapa Mpenja TV, kila mtu hapa ana ndoto yake. Mimi siku nikifanikiwa nataka nifanye hiki, nifanye hiki, niwe nafanya hivi, nafanya hivi. Sasa ukifanikiwa umetoboa wewe, sasa hapa unaenehoji, mambo yako yamekuwa mazuri, umefanikiwa, unataka kuishi kwenye ile ndoto yako. Hawa wenzio wanaanza kukuona wewe unaringa. Kumbe ndio ndoto yako. Ndoto yako unataka ukae zako, hutaki makelele na mtu, hutaki nini, unataka uishi zako kivyako, unataka uwe na bodyguard. Sasa kwa nini wakuchukie? Unaota ukifanikiwa ununue Land Rover Discovery ama Land Rover Range Rover, unataka ununue Cherokee, ununue gari gani? Sasa mtu ukiamua kujipinda ukanunue, wakuone anaringa yule, ananunua gari la nini? Hata nyumba ya kukaa hana. Mimi nikwambia na shida ya nyumba mimi naishi maisha yangu bwana. Na ndio maana kwenye kaburi nitawekwa peke yangu. Labda itokee ufe kwenye ile ya halaiki mtumbukizo wote wengi. Lakini hivi hivi utaratibu wa kawaida utakufa peke yako, utazikwa peke yako na maisha yako. Na hata adhabu ni wewe na Mungu tu. Anasema wewe fulani kwa nini ulikuwa hivi? So tuondoe hiyo hali. Nirudi kwa wachezaji na wengine, wajitahidi sana, ni jambo la msingi kuwa na manager, na hakuna atakaye kuona unapoteza hela bure. Si ndio tugawane hiyo riski? Wewe unapata milioni ngapi zote hizo mshahara? Milioni 10 na ngapi sijui milioni 5, 6. Mpe huyo manager wako hata kama ni 500,000 basi. Ili mradi tu umempa angalau, lakini sio ile hali ya kujifanya ni wewe ni wewe, afu mambo yakiharibika yameparanganyika huko. Unasaidiwa na wachambuzi na wahisani ambao wako mitandaoni humo, na ni kila mtu anasema lake. Unaumbuka, unaonekana tu mtu mmoja wa ovyo, unayumbishwa, unayumbishwa. Siku hizi watu wanaongea kwenye mitandao, wanakuyumbisha au wanakujenga, wengine wanakubomoa. Kwa hiyo unajikuta wakati kwa wakati kama kichwani nako hakukawa hapako vizuri, unabaki unaendeshewa maisha na watu mitandaoni.
Sawa kamarada, pengine ile pia haukutegemea kama nitakuuliza, lakini nitafurahi sana ukinijibu. Msimu huu uliomalizika, wapo wachezaji wengi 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 na wote wamefanya vizuri kwa nafasi zao. Nitafurahi sana ukinitajia angalau wachezaji watano ambao kwako wewe kama kamarada Umeona bwana, huyu kafanya vizuri msimu huu, huyu kafanya vizuri, amekukosha yani. Angalau watano tu, mimi nitaenjoy sana.
Namba moja kabisa ni Fiston Mayele. Ya kabisa. Yule jamaa bwana, yule jamaa anajua. Anajua. Tuache mambo ya kusema sema tu, najua ushabiki sana, lakini Fiston Mayele number 1 kabisa Mayele. Namba 2 Mzamiru Yassin.
Kiungo wa boli
Yes, kiungo punda mwenyewe analikubali hilo jina. Nimesoma siku moja kwenye page yake ya Instagram amejiita mwenyewe kiungo punda. Yule kijana amefanya kazi kubwa, mchango wake umekuwa mkubwa sana kwa Simba, mkubwa sana. Alafu mchezaji mwingine aliyenivutia akafanya kazi nzuri sana ni Salum Abubakar, na maana yangu kumtaja kwa sababu alivyokuwa anacheza Azam alifika mahali anaonekana kama dogo ndo basi tena, anabahatisha bahatisha, hali ishakuwa mbaya, aka cross kwenda Yanga, akafika kule akakop mara moja, yani akafanikiwa. Mimi naheshimu watu wenye kuchomoka kwenye mazingira magumu na kupenetrate kwenye mazingira ambayo unahisi kama hawezi, lakini ameenda kuweza. Mimi naheshimu sana hawa watu. Saido Ntibazonkiza pia katoka Geita, amekuja pale Simba kwenye mazingira ambayo huwezi kudhani inawezekana, lakini amefanya kazi kubwa sana ya kupendeza sana. Na mwisho ni goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra, ambaye ni kama amekuja kuonyesha magolikipa wetu kwamba kudaka ni nini, yani unatakiwa ufanyeje kudaka.
Djigui Diarra.
Mshindani wake kwa bahati mbaya ama isivyo bahati, mshindani wake wa karibu sana ni Aish Manula ambaye alipata itilafu ya mwili na imemweka nje kwa muda sasa mrefu, na hata ligi ikianza inaelezwa kwamba atachelewa kidogo kurudi tena. Kwa hiyo Djigui Diarra hakupata upinzani mkali, lakini kutopata upinzani si neno. Unabaki unamwangalia yeye kama yeye na skills alizonazo. Na naweza nikathubutu kusema hilo ndio imekuwa nguzo ya ubingwa wote mara tatu wa Yanga, kwa maana ya ubingwa ligi kuu, ubingwa FA na ubingwa wa hata ngao ya jamii. Djigui Diarra amekuwa nyuma ya mafanikio ya Yanga kwa mwaka huu uliomalizika.
Nimefurahi, nimeenjoy. Lakini mwisho kabisa, kwa sababu upo kwenye tasnia hii ya habari, natamani uniambie unaonaje hivi sasa soko, amini karia nzima ya utangazaji wa boli, futiboli, kandanda. Wapo watangazaji wengi kabisa wanafanya vizuri kweli kweli, watu wanaenjoy hivi sasa kutizama mpira, kisikia mtu anaunguruma pale anaenjoy. Hivi sasa unavyoona vijana wanafanya kazi nzuri hivi, nini unawaambia na nini cha kuwashauri waboreshe wapi? Lakini hii tasnia nzima sasa hivi ya watangazaji unaizungumziaje kwa kumalizia kabisa?
Pale Uba tumeweka kozi ya watangazaji wa mpira, watangazaji wa OB mbalimbali. Nikisema outside broadcasting ndio hizo tunasema OB. Na sababu kubwa ni kwamba kumekuwa na hiyo shida ya utangazaji, na kwenye football huko pia ni hivyo hivyo. Wakati sisi tunatangaza mpira pale Azam, mimi nimetangaza mpira mfululizo miaka mingi na nimetengeneza vijana wengi kutangaza mpira akiwemo Baraka. Tuliondoka kwa mpigo watangazaji wazoefu, tukaingiza damu mpya na changa na fikra mpya. Baraka Mpenja, Hashimu Ibwe, Pascal Kabombe, nani mwingine nimesahau.
Pascal Kabombe, kuna Idi Salem Kidede.
Hao walikuja sasa baadaye kidogo, hiyo ni bachi ya pili, lakini hawa wa mwanzo Baraka, Ibwe na Kabombe ya wao walianza chini yangu nikiwaelekeza, na mimi ndo nilikuwa meneja wao. Sasa hapa mimi nataka ni sijui umeniuliza kwa makusudi gani, nikawa umenichokonoa kidogo. Sijawahi kulisema ili nafikiri hadharani. Leo acha niseme kwamba unaona watangazaji wa mpira wote ukiacha na hata walioko Azam, lakini wale wa sasa ukimtoa mkongwe Hassan Mvula, wengine wote nchi nzima ambao ni watangazaji vijana wa sasa wote wanamuiga Baraka Mpenja. Sio lazima wamuige sauti yake, lakini ile miondoko ya kutangaza. Na huyu ndio muasisi wa utangazaji wa mpira wa kisasa huu wa sasa, ambao umejaa maneno mengi yalikuwepo zamani, lakini hayakuwa anasema kwa staili hizi.
Walifanya akina Jongo, akina Salim Bonde, akina Charles Hillary na wengine, lakini hawakuwa na mambo wanayoyafanya sasa hivi hawa. Hawa wamekuja na utangazaji wa staili yao mpya ya kisasa ambayo Baraka alianzisha. Yaani ameanzisha vitu ambavyo wenzio wanachukua, wanachukua, wanachukua nao wanakwenda naye sambamba namna hiyo. Na mara kadhaa nilikuwa namwambia Baraka, uko kwenye upinzani mkali, wenzio wanakuja, unapaswa kufunga mkanda. Pambana sana. Lakini kiukweli saluti kwake, ni muasisi wa hiki huu tunachokiona leo kwenye utangazaji wa mpira. Kuna mtu anaweza kukwambia wanapiga kelele utangazaji ule si na nini. Utangazaji wa mpira uko kwa staili tofauti duniani. Umewahi kusikia Waspanyola wanavyotangaza mpira? Ama Marekani Kusini, Brazil, Argentina, Chile, Colombia huko na kwingineko.
Wanasema paramesi, paramesi.
Hatari sana. Yaani ukisikia yule mshawasha, yani unakutia mshawasha. Na football inataka hivyo. Na mwingine angesema labda hii ni style ya kwenye radio. Nani alikwambia? Sikiliza mpira wa television unatangazwa huko Marekani, Hispania, Arabuni huko. Goal, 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 goal. Yaani mtu utadhani kwamba ile goli kafunga na yeye ni timu yake hiyo ndio imefunga, lakini unakuta ndio kazi yake, yuko kazini.
Ni kazi yake.
So kwa hiyo wamekuja na utamaduni mpya ambao haukuwepo kabisa Afrika Mashariki. Leo hii Baraka Mpenja na mashabiki mpaka Kongo, Rwanda, Afrika Mashariki na kati yote. Wanapatikanaje? Ni kwa sababu anafanya kazi na watangaza na wacheza mpira hawa, anawapa majina na anawajenga kiasi kwamba kule kwenye nchi zao, unajua Azam ina beam. Nikisema kubeam niseme inaonekana kwa eneo lote la nchi zote kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo hawa wachezaji wote wanacheza hapo, walioko Guinea, wanaotoka Mali, wanatoka Ivory Coast, wanatoka kusini mwa Afrika huku Zimbabwe, Zambia na kwingine kokote, nchi yoyote ukiondoa zile nchi za Kiafrika, za Kiarabu, za Afrika.
Kiarabu kaskazini.
Ukinunua kingamuzi cha Azam, ukienda kukiwasha kule ukakifunga, unaona. Wale wanaona mechi. Mtangazaji kinara, mtangazaji anayefanya vizuri sana, mtangazaji anayevutia, watu wanamsikia ni Baraka Mpenja, na anawapa majina yale, wanafurahi na wao wamekuwa marafiki zao. Mtu kama Chama, rafiki yake. Sasa hiyo kazi walikuwa wanaifanya zamani akina Charles Hillary na wengine walikuwa wanatangaza mpira. Walijenga urafiki na ukaribu na hawa watu kwa sababu ya kazi nzuri walikuwa wanafanya. Huna kazi tu ya kutangaza, lakini pia una kazi ya kumjenga huyu mtu, usimbomoe. Yuko kazini kwake, atakupenda. Hebu chukulia mfano, mtangazaji, mchezaji amekosea, alafu unaanza kumponda, amekosea, kachezaji yule kama ana akili, yani hivi amewafungisha wenzie, unamshushia heshima yake, unamshushia morali, kwa sababu atausikia huo mpira baadaye. Dunia leo sio ya zamani, ukicheza ndio umecheza. Na ya siku hizi baadaye watakaa wanarudia, wanaona na sauti yako ipo, wanakusikia unamdhalilisha, unamsimanga pale na nini, anakuwa down, yani moyo wake unaumia kama binadamu mwingine yoyote unaumia. Jamaa hivi kweli, kwani ilikuwa lazima aseme yote haya? Unaona? Kwa hiyo tuna kazi ya kuwajenga pia, kuwatia moyo. Kwa bahati mbaya hapa mpira umempita mguuni yule, lakini nasema imekuwaje kama hana mazoezi? Yani mpira unampita chini ya miguu, inawezekanaje? Wachambuzi huko ndo kabisa wanaweza kukuchambua wakakuacha mweupe. Yani kama wewe ni useless kabisa, yani ni bogus, huna lolote. Lakini ni leo nacheza hivi kila siku? Hapana, ni leo tu imekosea. So tunataka tuwafundishe watu nini maana ya kuchambua, nini maana ya kuwa match summarizer, yani yule tunamuita match com 2, yule professional anaitwa match summarizer, ana summarize. Sio mambo ya com 1 sio com 2, hapana. Huyu ni mtangazaji na huyu ni match summarizer wake. Ana summarize yale matukio mbalimbali na namna ya kuwa match commentator, yani mtangazaji wa mechi, lakini pia kucommentate kwenye shughuli nyingine za mbalimbali, mikutano mikubwa, sijui ya shughuli mbalimbali zote hizi. Tuna chuoni pale UBA tutakuwa na madarasa maalum ya kufundisha hizo kozi na watu wataenjoy sana. Kwa hiyo nadhani nimekujibu kwamba kiukweli tasnia ya kutangaza mpira, Baraka Mpenja kwenye dunia ya leo anastahili pongezi na tuzo ya kwamba ameleta utamaduni mpya wa kutangaza. Ameasisi yeye. Na sisi kiukweli nikwambie, mimi kama bosi wake wakati huo nilikuwa miongoni mwa watu naona, huyu Mambo gani mpira utangazwi hivi? Lakini no, kumbe ndio dunia hiyo inakwenda inabadilika leo na kesho na kesho kutwa. Huu utangazaji wa kina Baraka Mpenja na wenzio wanaotangaza sasa, kwenye miaka pengine 30 huko ijayo hautokuwepo, utakuja style nyingine kabisa. Hata huko Arabuni hawakuwa wakitangaza hivyo, nao wameleta utamaduni. Ulaya wana utamaduni wao. Wao goli hawasemi go sijui na nini, anasema taja jina la mtu kama ni huyo sijui ni anaishia hiyo tu. Sasa zote huu ni utamaduni wa kila watu na eneo lao. Kwa hiyo tusilaumu utamaduni mpya ama aina mpya ya utangazaji inayoletwa na mtu mwingine. Ndio ubunifu na kitu, sifa kubwa ya sanaa. Ukumbuke kazi utangazaji ni sanaa. Sifa kubwa ya sanaa namba 1 ni ubunifu. Ubunifu ndio huo umeletwa.
Kamarada, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana, nakushukuru.
Nimejifunza mimi mengi, lakini na wengine wote wamejifunza kutoka kwako.
Ni kweli, na sisi tunajifunza pia kwa wengine, na mimi najifunza pia kutoka kwenu. Nikupongeze, nimependa opening yako ulivyokuwa unafungua, imenishangaza. Hiyo ni miongoni mwa staili zangu. Kuzungumza mbele ya kamera bila kusoma popote na vitu vimenyooka. Ni miongoni mwa staili. So umenishangaza. So ongeza bidii.
Shukrani. Hakika nimejifunza mimi, umejifunza wewe. Kila ambacho nimekizungumza na Kamarada Baruan Muhuza katika yale ambayo tumeyazungumza, basi utakuwa umepata kitu cha kujifunza, kwa sababu hii dunia kila siku tunajifunza, sema elimu ni bahari. Hii ni Mpenja TV. Muda tunazungumza michezo, nilikuwa nikizungumza na Kamarada Baruan Muhuza, lakini nikukumbushe habari njema kutoka kwa NBC. Hawa ni wadhamini wakuu wa ligi yetu hapa nchini Tanzania. NBC ndio wanatupa nguvu baraka Mpenja TV, lakini bila kuwasahau Mpenja Baba Shop. Mimi sina la ziada mpaka kufikia hapa, nikushukuru kwa wakati wako kwa tangu pale ambapo nimeanza mpaka hivi sasa nakupa thank you. Nikutakie tu usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Mpenja TV. Mimi naitwa mtaalamu Jodeziza Ali Shentembo, Albert Mlingo yuko nyuma ya kamera hii.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.